Mimi leo nimejifunza hapa. Kwa mfano, tumekutana na watu wa kutoka mbuga ya Mkomazi. Sasa wao wanapokea watalii, wanaishia Mkomazi, wanarudi Kia. Kwa nini wale watalii wa Mkomazi wasije Tanga wakaangalia bichi na mandhari ya bahari? Kwa sababu Same na Mwanga kule hakuna bahari. Kwa hiyo nimeona tunaweza tukatumia jukwaa hili kukuza fursa za ajira na uchumi kwa wakazi wa Tanga. Na hili ndio jambo ambalo tunataka kuona watu wa Tanga wakiwa na vipato. Na mnakumbuka hata wakati wa kampeni kauli mbiu yangu ilikuwa tunataka kulifanya jiji la Tanga lisiwe tu jiji la mahaba na ukarimu, lakini liwe jiji la mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mgwandilo. Tumeambiwa na wenzetu wakuu wa wilaya ya Same na Mwanga wanatuletea kosta mbili wageni, wanakwenda kulala katika hoteli zetu, daladala zetu zitapata, boda boda watapata, hoteli watapata, mama ntilie tunataka. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tunataka tuone likifanyika. Kwa hiyo Mkomazi tutakaa na nyie, na bahati nzuri wakuu wa wilaya wako hapa. Maombi yetu watu wasiishie Mkomazi, na sisi tutajipanga na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Wakija hapa tunawapeleka visiwa vya Toten, lakini tunaweza tukaamua tukaenda bichi ya Mwarongo, tukaenda bichi ya Tongoni, tukawapeleka mpaka Ushongo, Pangani ambapo kuna mchanga mzuri, alafu wakaenda Magoroto. Magoroto nao wana mambo mazuri tu. Tukaona vipepeo ambavyo havipatikani sehemu yoyote zaidi ya Magoroto. Kwa hiyo mimi nikupongeze mkuu wa wilaya, jambo hili umelifanya zuri na tunaliunga mkono na tutakuunga mkono, lakini ni kwa sababu pia ya dhamira ya dhati ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Sisi Magoroto tunafanya utalii, lakini vile vile pamoja na kilimo. Na utalii tunafanya utalii wa vituo vyetu vya asili ambavyo tuko navyo pamoja na uhifadhi wale mazingira ambayo tuko nayo. Lakini mbali na hapo pia, sababu tupo kwenye mazingira ya asili, tumejitahidi sana pia kuweza kutengeneza bidhaa au vitu ambavyo vinatokana na yale mazingira yetu, especially ambavyo vinaweza vikasaidia katika utunzaji wa mazingira.
Ukiendelea kuwepo katika viwanja hivi, usalama wote uko chini ya K4S Security. Wanahakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama sisi pamoja na mali tulizokuwa nazo katika maeneo haya. Lakini pia kwa shughuli zote za kiusalama, basi waone K4S Security.
Kwa mfano vitu ambavyo tuko navyo leo hapa kwenye banda letu la maonyesho, kuna vitu kama hizi straws, hizi ni mirija ya bamboo.
Nikukumbushe tu kuwa unaweza ukaenjoy kiburudisho chako kutoka Heineken, lakini pia wapo Coca-Cola.
Hii ni miti ambayo tuko nayo pale, lakini utumiaji wa hizi bamboo straws unasaidia kupunguza matumizi ya zile straws za plastic.
Endelea kuburudika ukiendelea kuwepo katika viwanja hivi. Lakini kama umekuja na kijana wako, kwa maana ya mtoto, hakikisha unampitisha eneo lile pale kwa ajili ya kufanya.
Hivyo kwa namna moja au nyingine inakuwa inasaidia kwenye utunzaji wa mazingira.
Tamasha hili la Utalii Festival linafanyika hapa katika mkoa wa Tanga ni mahususi kwa ajili ya kutangaza vituo vya utalii pia ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Tanga. Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi inapatikana katika mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro. Tunao lango letu eneo la Zange katika wilaya ya Same. Kwa sisi tumeamua kuja hapa ili kuhamasisha utalii na kuelezea fursa tulizokuwa nazo katika Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Kama tunavyofahamu, tamasha hili linaambatana na michezo hasa mbio. Na tunajua tamasha za michezo mara nyingi zinaleta wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani, lakini pia kwa Watanzania ambao wako katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini katika tamasha hili tutaweza kuwafikia watu wengi, kuwapa habari ya Hifadhi ya Taifa Mkomazi, vivutio tulizokuwa navyo, shughuli za utalii, lakini pia kwa ujumla kuhamasisha Watanzania kutembelea katika Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Hifadhi hii ni ya kipekee, ina wanyama wengi na wa aina mbalimbali ambao wanapatikana kwa urahisi na ni rahisi pia kuwaona. Ukifika katika Hifadhi ya Taifa Mkomazi utaweza kuona wanyama wale wakubwa watano ambao maeneo mengine sio rahisi kuwaona wote.
Nyingi sana kutoka kwa wananchi wa Mwanga. Sisi kama wakuu wa wilaya kutoka mkoa wa Kilimanjaro tukaona tuweze kuja kuungana mkono na nyinyi, kwanza kuanzia Tanga Utalii Festival na hata kesho marathon tutakuwepo barabarani tukiwaunga mkono Wanatanga. Kwa hiyo letu kubwa ambalo limetuleta hapa pia, kwa sababu mmefanya na mmethubutu, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza kile ambacho nyinyi mnakifanya hapa.
Sana. Jambo unalolifanya ni kubwa mno. Kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya, nikaona usingizi hauwezekani, Tanga Utalii Festival haiwezi kunipita bila na mimi kufika. Nikaona na mimi nije. Lakini nje ya mimi wako ndugu zangu wa Mkomazi ambao tumeambatana na pacha wangu, lakini tunazo kosta mbili ambazo nazo Zinakuja kwa ajili ya kukuunga mkono Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa mnayofanya ya kutangaza utalii kwa nchi yetu na kwa taifa letu. Na sisi kama mkoa wa Kilimanjaro kwa wilaya ya Same na ndugu yangu Pacha Mwaipaya tunao hifadhi ya Mkomazi ambayo tuna rhino, faru anapatikana pale. Hivyo nikaona na mimi ni sehemu ya faraja kutangaza utalii wa nchi yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.